Learn Perfect English Swahili Online. Learn Perfect English Swahili Online. Voice of All, sauti ya wote. Jifunze Kiingereza fasaha mtandaoni. SAYAWO Bureau. Sauti ya Wote inakukaribisha kwenye kipindi cha tatu cha alfabeti za Kiingereza. Sauti ya Wote inakukaribisha kwenye kipindi cha tatu cha alfabeti za Kiingereza. Voice of All welcomes you in this third session of English Alphabet. Voice of All welcomes you in this third session of English Alphabet. Reminder, kumbusho. Reminder, kumbusho. Endapo unapenda ujulishwe kwenye simu yako vipindi vijavyo, tafadhali bonyeza subscribe. Endapo unapenda ujulishwe kwenye simu yako vipindi vijavyo, tafadhali bonyeza subscribe. If you would like to be notified about the following lessons, please press on the subscribe. If you would like to be notified about the following lesson, please press on subscribe. Pia bonyeza penda na tuma kwa marafiki na jamaa zako. Pia bonyeza penda na tuma kwa marafiki na jamaa zako. Also, like the channel and share with friends and relatives. Also, like the channel and share with friends and relatives. Kwa maswali, tafadhali wasiliana nasi kupitia anwani peperushi. Kwa maswali, tafadhali wasiliana nasi kupitia anwani peperushi. For questions, please contact us on the following email address. For questions, please contact us on the following email address: moseshaule@sayao.com, moseshaule@sayao.com, or Skype moses.haule3, or Skype moses.haule3. Kabla hatujaanza na kipindi cha leo, ngoja tutazame kifupi herufi tulizojifunza vipindi vilivyopita. Kabla hatujaanza na kipindi cha leo, ngoja tutazame kifupi herufi tulizojifunza vipindi vilivyopita. Before we begin with today's lesson, let us begin by taking a glimpse of previous letters. Before we begin with today's lesson, let us begin by taking a glimpse of previous letters. Before we begin with today's lesson, let us begin by taking a glimpse of previous letters. Letter, herufi. Pronunciation, tamshi. Letter, herufi. Pronunciation, tamshi. Katika vipindi vilivyopita tuliangalia herufi zifuatazo. Katika vipindi vilivyopita tuliangalia herufi zifuatazo. In the previous lesson, we looked at the following letters. A, herufi A, tamshi A, herufi B, tamshi B, herufi C, tamshi C, herufi D, tamshi D, herufi E, tamshi E, herufi F, tamshi F.
Herufi kutoka kipindi kilichopita. Herufi kutoka kipindi kilichopita. Letters from the previous lesson. Letters from the previous lesson. Herufi, letter. Tamshi, pronunciation. Herufi, letter. Tamshi, pronunciation. Herufi G. Herufi G. Tamshi G. Herufi H. Tamshi H. Herufi H. Tamshi H. Herufi I. Pronunciation I. Herufi I. Tamshi I. Herufi J. Pronunciation J. Herufi J. Pronunciation J. Letter K. Tamshi K. Letter K. Tamshi K. Letter L. Tamshi L. Letter L. Tamshi L. Tuanze na kipindi chetu cha leo. Tuanze na kipindi chetu cha leo. Let us begin with today's lesson. Let us begin with today's lesson. Tunaendelea na we continue with letter M. Tamshi M. Pronunciation M. Herufi M. Maneno yanayoanza na herufi M. Maneno yanayoanza na herufi M. Words that begin with the letter M. Words that begin with the letter M. Words, maneno. Translation, tafsiri. Words, maneno. Translation, tafsiri. Mother, mama. Mother, mama. Mess, uchafu, sehemu chafu, changanyika. Mess, uchafu, sehemu chafu, changanyika. Marvel, ajabu, staajabisha. Marvel, ajabu, staajabisha. Example, mfano. Example, mfano. We marveled that they walk away unhurt from the car accident. We marveled that they walked away unhurt from the car accident. Tulistaajabishwa walitoka hawajaumia katika ajali ya gari. We marveled that they walked away unhurt from the car accident. Tulistaajabishwa walitoka hawajaumia katika ajali ya gari. Messing in the neighbor's affairs. Messing in the neighbor's affairs. Kujichanganya katika masuala ya majirani. Messing in the neighbor's affairs. Kujichanganya katika masuala ya majirani. Herufi inayofuata ni N. Herufi inayofuata ni N. The letter that follows is N. The letter that follows is N. Herufi, letter, tamshi, pronunciation. Herufi, letter, pronunciation, tamshi. Herufi N, tamshi N. Herufi N, pronunciation N. Maneno yanayoanza na herufi N. Maneno yanayoanza na herufi N. Words that begin with the letter N. Words that begin with the letter N. Maneno, words. Tafsiri, translation. Maneno, words.
Tafsiri, translation. No, hapana. No, hapana. Native, mzawa. Native, mzawa. Night, usiku. Night, usiku. Mifano, examples. Mifano, examples. The proposal produced only no's. The proposal produced only no's. Pendekezo lilitengeneza hapana tu. Pendekezo lilitengeneza hapana tu. The proposal produced only no's. Dutch is not my native language. Dutch is not my native language. Kiholanzi sio lugha yangu ya kuzaliwa. Kiholanzi sio lugha yangu ya kuzaliwa. Hii ni herufi O. This is the letter O. Here is the letter O. Hii ni herufi O. Herufi, letter, tamshi, pronunciation. Herufi O, tamshi O. Letter O, pronunciation O. Maneno yanayoanza na herufi O. Words that begin with the letter O. Maneno yanayoanza na herufi O. Words that begin with the letter O. Maneno, words, tafsiri, Swahili, translation. Maneno, words, tafsiri, translation. Maneno, words, tafsiri, translation. Orchestra, orchestra, kikundi kikubwa cha muziki kinachopiga vifaa mbalimbali vya muziki pamoja. Orchestra, kikundi kikubwa cha muziki kinachopiga vifaa mbalimbali vya muziki pamoja. Old, zee. Old, zee. Ostrich, ndege mkubwa mbuni. Ostrich, ndege mkubwa mbuni. Example, mfano. Example, mfano. Mlimani Park Orchestra entertained during the ceremony. Mlimani Park Orchestra entertained during the ceremony. Kikundi cha muziki cha Mlimani Park kilitumbuiza wakati wa tafrija. Kikundi cha muziki cha Mlimani Park kilitumbuiza wakati wa tafrija. Herufi inayofuata ni P. The letter that follows is P. Herufi inayofuata ni P. The letter that follows is P. Herufi, letter, tamshi, pronunciation. Herufi, letter, tamshi, pronunciation. Herufi P, tamshi P, letter P, pronunciation P. Maneno yanayoanza na herufi P. Words that begin with the letter P. Maneno yanayoanza na herufi P. Words that begin with the letter P. Maneno, words, tafsiri, translation. Maneno, words, tafsiri, translation. Pipe, bomba, mrija. Pipe, bomba, mrija. Piano, kinanda. Piano, kinanda. Parallel, sambamba. Parallel, sambamba. Example, mifano. Examples, mifano. Unique event without parallel in the history. Unique event without parallel in history. Tukio la pekee lisilokuwa na usambamba katika historia. Tukio la pekee lisilokuwa na usambamba katika historia.
And he sat down to the piano and rattled a lively piece of music. And he sat down to the piano and rattled a lively piece of music. Alikaa chini ya kinanda akitumbuiza kwa msisimuko mziki. And he sat down to the piano and rattled a lively piece of music. Alikaa chini na kinanda akitumbuiza kwa msisimuko muziki. Herufi ifuatayo ni Q. Na herufi ifuatayo ni Q. And the letter that follows is Q. Herufi, letter, tamshi, pronunciation. Herufi, letter, tamshi, pronunciation. Letter Q. Letter Q. Pronunciation Q. Herufi Q. Tamshi Q. Yanayoanza na herufi Q. Words that begin with the letter Q. Maneno yanayoanza na herufi Q. Words that begin with the letter Q. Maneno, words, tafsiri, translation. Maneno, words, tafsiri, translation. Queen, malkia. Queen, malkia. Quiet, kimya. Quiet, kimya. Quantity, kiwango. Quantity, kiwango. Example, mfano. Example, mfano. A menacing quiet fills the empty streets. A menacing quiet fills the empty street. Ukimya wa kuogopesha umejaa mitaa ya wazi. Ukimya wa kuogopesha umejaa mitaa ya wazi. A menacing quiet fills the empty streets. A menacing quiet fills the empty streets. Ukimya wa kuogopesha umejaa mitaa ya wazi. Shipped a large quantity of books. Shipped a large quantity of books. Kilisafirishwa kiasi kikubwa cha vitabu. Kilisafirishwa kiasi kikubwa cha vitabu. Inayofuata ni R. Herufi inayofuata ni R. The letter that follows is R. Herufi, letter, tamshi, pronunciation. Herufi R. Letter R. Tamshi R. Pronunciation R. Yanayoanza na herufi R. Maneno yanayoanza na herufi R. Words that begin with the letter R. Maneno, words, tafsiri, translation. Maneno, words, tafsiri, translation. Respond, toa jibu, jibu. Respond, toa jibu, jibu. Rabbit, sungura. Rabbit, sungura. Red, nyekundu. Red, nyekundu. Example, mfano. Example, mfano. The firm has been in the red all this year. The firm has been in the red all this year. Kampuni imekuwa kwenye hasara mwaka huu wote. Kampuni imekuwa kwenye hasara mwaka huu wote. Inayofuata ni S. Herufi inayofuata ni S. The letter that follows is S. Herufi, letter, tamshi, pronunciation. Herufi, letter, tamshi, pronunciation. S. Tamshi S. Herufi S. Tamshi S. Letter S. Pronunciation S.
Yanayoanza na herufi S. Maneno yanayoanza na herufi S. Words that begin with the letter S. Words that begin with the letter S. Maneno, words, tafsiri, translation. Maneno, words, tafsiri, translation. Strong, kakamavu, yenye nguvu. Strong, kakamavu, yenye nguvu. Strong, kakamavu, yenye nguvu. Surrender, kabidhi, achia. Surrender, kabidhi, achia. Surreal, potosha, kifananacho na ndoto. Surreal, potosha, kifananacho na ndoto. Mfano, example. She surrendered her chair to her grandmother. She surrendered her chair to her grandmother. Yeye mwanamke aliachia kiti chake kwa bibi yake. Yeye mwanamke aliachia kiti chake kwa bibi yake. Hapa ni mwisho wa kipindi hiki kwa leo. Hapa ni mwisho wa kipindi hiki kwa leo. Here is where the lesson ends for today. Here is where the lesson ends for today. Tafadhali usisahau kubonyeza subscribe. Tafadhali usisahau kubonyeza subscribe na like. Tafadhali usisahau kubonyeza subscribe na like. Please do not forget to press on subscribe and like. Please do not forget to press on subscribe and like. Kushukuru kwa umakini wako na tuonane tena katika kipindi kijacho. Tunakushukuru kwa umakini wako na tuonane tena katika kipindi kijacho. We thank you for your attention and let us meet in the following lesson. We thank you for your attention and let us meet in the following lesson. Kwa heri kwa sasa. Kwa heri leo. Kwa heri kwa sasa. Kwa heri leo. Bye bye for now. Bye bye today. Bye bye for now. Bye bye today.